Hapa maeneo ya Superdome Masaki tumekutana na mmoja wa watangazaji wakubwa hapa Tanzania, B Dozen, kwenye usiku wa Swahili Night. Brother, nakoje?
Poa, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Kama kawa.
Umewaka sana.
Da, shukrani mzee.
Pengine Dozen, imekuwa ni kawaida yako kwenye masuala ya kupendeza, kushine na vitu vingine kaa hizo.
Yeah.
Born to shine, naweza nikasema hivyo.
Yeah.
Ni wewe unaangalia vitu gani hasa unapokuwa unatoka kwenye usiku kama hivi?
Naangalia event yenyewe inahusu nini. Na that's it. Yani hicho ndo kitu huwa naangalia tu. And then I keep it simple. Yeah.
Swahili Night, nimeona pale invitation yako umealikwa pia.
Yeah.
Unategemea utakuwa ni usiku wa namna gani? Wasafi anaenda kutambulisha msanii wao. Tuzungumzie kwanza hapa experience yako na nini. Unategemea kitu gani hasa siku ya leo?
Sio msanii wa kwanza. Alitambulishwa Zuchu kama unakumbuka kwa style nyingine. This time around kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakizigundua talent na sema kuzigundua talent alafu wakawapa somo. Ndio maana hauwezi kusikia ama utasikia story fulani amesainiwa Wasafi, lakini itakuchukua hata mwaka mzima huyo msanii kuja kutambulisha. So naamini ambacho wamekifanya kitakuwa kitu ambacho kina make sense kwa sababu tayari wana experience ya muda mrefu. Wamefanikiwa zaidi the way ambavyo walimtambulisha Zuchu. So I'm sure the new artist pia itakuwa ni unyama, yani itakuwa ni msanii fulani ambaye ataweza kuiwakilisha vizuri lebo ya WCB.
Okay, sawa. Sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye kusimamia wasanii. Wasanii wengi wamekuwa wanapokuwa wanatambulishwa wanakuwa kama wanakuwa wanakuja ile na roho ndogo na nini, ukiambiwa kitu anakubali, lakini wanapoona jiwe hili hapa, pesa hii hapa, wengi wanakuwa na vimba na wanaanza kuzinguana kwenye malebo na kuanza kutoka. Unadhani tatizo liko wapi hasa kwa wasanii wetu Tanzania ama kwenye muziki kwa ujumla duniani?
Siwezi kuzungumzia masuala ya dunia nzima, lakini nafikiri swala linakuwepo kwenye makubaliano kati ya wale ambao wamemsaini msanii na msanii mwenyewe. Unajua, hata kama ingekuwa ni wewe ukiambiwa labda baada ya miezi 3 tutakutambulisha rasmi, kila mmoja atafahamu kuhusiana na wewe, inafika mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, unaona vitu haviendi, lazima kuna namna ambavyo na wewe pia utajiondoa. So nafikiri ni masuala ya mkataba, ni lazima yawe wazi. Pili, pande zote mbili lazima ziwe wavumilivu, maana kuna ugumu fulani katika hii biashara ya music. Yeah.
Yes.
Yeah.
Pengine ushapata sikio la kumsikia msanii mwenyewe?
Hapana, si. Nasikia tu stories za mtaani, lakini sijapata nafasi ya kumsikia.
Baize, unamwambiaje labda ukimkutana naye, unamuonaje labda wewe?
Yuko kwenye lebo sahihi, so aheshimu mkataba wake jinsi ambavyo unasema. Uvumilivu pia. Industry na mambo mengi. Na cha msingi zaidi kuliko yote, yani ametambulishwa kwenye lebo kubwa, kwa hiyo uvimbaji ni kitu ambacho kitamfelisha. So cha msingi ni kuheshimu kila mmoja ambaye atakuwa anampa nafasi, na haijalishi ni mkubwa kiasi gani. Nazungumzia upande wa media, pia fans, yani I respect kwa sababu wao ndio watamtengeneza au kumbomoa. Yeah.
Moja ya vitu ambavyo na appreciate kutoka kwako, Dazo, umekuwa ni mtangazaji ambaye hauna makundi, hauna ile kwamba huku mimi ni wa huku au mimi ni wa huku. Kitu ambacho nakikumbuka before kabisa kitambo huko Diamond alishawahi kumuona, alishawahi kuvaa t-shirt ya Born to Shine kitambo sana huko, na leo amekualika umekuja hapa. Tunafahamu wewe uko tokea media A, yeye yuko media B, ama ni bosi wa media fulani nyingine. Ugumu au wepesi wa wewe kufika hapo ilikuwa ni nini hasa?
Hakuna ugumu wala uwepesi wowote. Diamond anachofanya anakuza industry. Mimi niko kwenye industry kwa muda mrefu na tunatamani kuiona Bongo Flava ikienda mbali zaidi ama muziki wetu wa Tanzania. So I'm here for the industry.
Okay.
Yeah.
Juzi tumalizie la mwisho ile hapa. Juzi Harmonize alishinda tuzo tatu kutokea Marekani kule, na watu kuna stories zikaibuka, watu wakawa wanasema kwamba amenunua tuzo, amefanyaje na nini. Kwa nini hasa watu wana connect kwenye kununua na kutokuamini kwamba msanii wetu ameshinda tuzo?
Mimi mwenyewe nilikuwa surprised, lakini kimoja ambacho nimekisikia jana wakati AyoTV wamefanya interview na Rayvanny kimenifanya akili yangu ikafunguka zaidi kwamba unajua zile comment watu wanaziona, especially waandaaji. Siku hizi kuna kutranslate. Kwa hiyo hata ukiandika kwa Kiswahili watu watatranslate, watagundua kwamba ni kitu gani ambacho mnazungumzia. I think ni time sasa ya Huwezi kumzuia, yani unajua zile unamwacha na mwingine atasikia hata hoji na yeye atasema hivyo hivyo kwamba jamaa alimfanyia interview baada ya kulipwa. So the thing is to support, tuamini kwamba Harmonize ameshinda kiuhalali. Ina maana wasanii wote hao wanalipa kweli? I don't think so. Na haiwezekani. Yani kweli Harmonize hawezi, especially unapoanza kujitangaza. Ndio maana sisi kuna interview ambazo paka unauliza huyu msanii sisi hatumjui, anataka interview, anataka nini? Kumbe anaitaka fan base ya Tanzania.
Nikutakia kila la heri kwenye usiku wa Swahili Night.
Asante sana mzee.
Poa poa.